Yeah, it's a beautiful day, beautiful moment. Tunakutana kupitia BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa yale mastori ambayo anafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii iwe kibongo, lakini pia tunavuka boda tunaelekea kule Unyamwezini kuweza kufahamu yapi ambayo anaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Leo tunasogea mpaka mitaa ya Usafini, tunakutana na mwanadada Zuchu lakini pia na msanii Diamond Platnumz, ambapo leo kupitia ukurasa wa Instagram design kama wamechafua hali ya hewa kupitia posti yao ambayo wameweza kuiweka kupitia peji zao za Instagram. Ukija kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa upande wa Insta story akiwa location na msanii Zuchu, na hii inaonekana kabisa ni kipindi ambacho inatengenezwa video ya utani huo ambayo Diamond Platnumz ameshiriki kama video vixen. Sasa kuna zile picha ambazo zinapigwa location ambazo kwenye video hazionekani, lakini zinakuwa zinabaki kupitia kamera. Sasa hizi ndo picha ambazo zinatumika kama behind the scene ambazo Diamond Platnumz system anazivujisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. E bana, ni picha nyingi sana ambazo zimevujishwa, lakini hii imekuwa ni picha ambayo imezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Ni pale ambapo msanii Diamond Platnumz anaonekana na Zuchu wakiwa wanakisi. Yaani Diamond Platnumz anaonekana katika muonekano ambao ni kama vile anataka kumkisi Zuchu. Sasa lile pose ambalo anaonekana kabisa Diamond Platnumz ame falling in love kwa mwanadada Zuchu ambaye kwa stories zinazozungumzwa kupitia mitandao ya kijamii zinadai kwamba wawili hawa wanadeti, lakini pia wapo katika mahusiano. Lakini kwa kila mmoja akihojiwa kupitia media platform mbalimbali alikuwa akikanusha vikali kuhusiana na jambo hili hapa. Kwa upande wa Zuchu anasema kwamba Diamond Platnumz ni bosi wake, lakini ukija kwa Diamond Platnumz yeye anakuambia Zuchu yeye ni msanii wake. Sasa ingekuwa ni ngumu sana kwa bosi kudeti na mfanyakazi wako. Hiyo ni kwa upande wa msanii Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Zuchu yeye anakuambia kwamba Diamond Platnumz yeye anamchukulia kama bosi wake, na ndio maana unakuta na hang off together kila moment unakuta wakiwa pamoja. Lakini kwa hizi picha ambazo zinavuja design kama mashabiki wanapata zile question, kwa sababu kuna picha fulani hivi ambazo zinaonesha kabisa mbona kama haya sio mahusiano ya mfanyakazi na bosi, mbona kama haya ni mahusiano kabisa yanaonekana. Kwa hii picha ambayo wameposti kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii bwana, unaambiwa kwamba mwenye macho haambiwi tazama bwana, yaani utatazama kwa kile ambacho utakiona, then utakuja kudondosha comment yako kama wapo katika mahusiano ama ni bosi na mfanyikazi. E bana, hapa napita kwa upande wa wale watu ambao wamedondosha comment kwa hii posti ambayo imepostiwa kupitia ukurasa official wa lebo ya WCB Wasafi, ikihusisha hii picha ambayo inamuonesha Diamond Platnumz lakini pia Zuchu wakiwa kama anakisi hivi ama kama anajiandaa kukisi hivi. Sasa comment za walimwengu kupitia peji hapa, huyu jamaa anajiita Ridi anakuambia ni nyamaze tu ya man design kama ameweka comment hiyo hapo. Huyu hapa anajiita ni stories anakuambia wanakumbatiana wao, lakini kama tabu naipata mimi ambaye natazama hii picha. Design kama anakwambia tabu anapata yeye, wanakumbatiana wengine lakini tabu anapata yeye. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Joy Sara anakwambia kaka anafaidi huyu. E bana, kupitia picha hii design kama imechafua kinoma noma hali ya hewa. Huyu hapa anajiita Irakoze Mojei anakwambia yani tena Mnyamwenga Diamond Platnumz amenyeshewa na mvua, ameloa kinoma noma. Yo man, design kama mshikaji ameweza kudropping na comment kama hiyo hapo. Huyu hapa anajiita Mudriki anakuambia kwamba hii ni picha ya mwaka. Yaani hii picha anasema kwamba ni picha ya mwaka 2023. Huyu anajiita Richardson anakuambia da, ili li jamaa linafaidi kinoma noma.
E bana, huyu hapa anaitwa Aisha Abdalla anakuambia picha yao wao, lakini furaha anapata mimi. Yani picha amepiga Diamond Platnumz na Zuchu, ila furaha bwana anaipata Aisha kwa kile ambacho anakitazama. Huyu hapa anajiita Chaza anakuambia mbona kama aibu naiona mimi. Chaza anakuambia mbona kama aibu naiona yeye. Si unanielewa? E bana, of course ukitazama hii picha inaonyesha ni picha ambayo ule ukaribu zaidi umezingatiwa kupitia picha hii hapa. Ni picha ambayo inaonekana kabisa Mnyamwenga Diamond Platnumz alikuwa elewi kabisa, yani alikuwa anajiandaa kumpiga busu fulani hivi la kimaaba mwanadada Zuchu. Lakini kwa upande wa Zuchu design kama amepoa kama yale maji ya mtungini, akimsikilizia Mnyamwenga kitu gani ama responded gani ambayo ataidondosha kwa upande wake. Yani ni mtu ambaye amekaa yani akisubiria kwamba liwalo na liwe. E bana, ni wazi kupitia picha hii bwana, ime break up mtandao wa Instagram kwa leo, na hii inaonesha taswira kwamba wawili hao bwana wapo katika mahusiano na zile mbanga moment kwamba kila mtu anakataana bwana. Hii inawezekana ni mipango ya mipango ya kikazi, lakini kwa hii picha ambayo inaonekana hivi inaonekana kabisa Nyamwenga kama jicho limegoma hivi. Yaani ukimtazama Diamond Platnumz wewe anamtazama Zuchu, unaona kama ni mtu ambaye amelewa, yani amelewa kwa kile kitu ambacho anatamani kwenda kukifanya kwa Zuchu for this time. Lakini ukitazama kwa Zuchu amefumba macho, means kwamba liwalo na liwe, amekubali matokeo. E bana, ipo hivyo kwa kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na msanii Zuchu, lakini pia Diamond Platnumz, picha yao ambao wameweza kuiposti kupitia ukurasa wa Instagram kwa upande wa Insta story. E bana, imekuwa ndo gumzo town, yani maneno mengi yanazungumzwa kuhusiana na posti kama hii hapa. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii, na hakikisha kila siku ya Jumatatu end up siku ya Jumapili tunakutana hapa hapa kukupa zile story mob ambazo zinafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, until next time niseme tu hatuna la ziada, na hii hapa inaitwa BINA TV.